Sisi tunakupea mama tatu wanakushughulikia. Turuhusu. Turuhusu mama tatu akushughulikie. Ndio unaleta mchezo. Utaka aje huna kifunguo wewe, my friend.
Bobo wagye paa bi pii nanso.
Turuhusu mama tatu tukushughulikie. Tunakushughulikia, utaona kama tunakuonea. Nani? Wewe ndio
Unajua sisi hatutembei na ufunguo wako bana. Sisi ni abiria.
Tunakupea wamama wakushughulikie, dereva wewe.
Na wewe mbona unachukua kifunguo? Wewe ni driver?
Nani amechukua?
Yaani Wakenya mlisema hakuna siku kutai kucha hivi mseme leo hatuna drama. Leo hakuna drama yote tunafanya. Lazima tu kila siku usiku kuchao drama vituko. Sasa kuna huyu jamaa, kuna hii basi ilikuwa inaenda Nyamira. Si mnajua hizo za kwenda huko mbali lazima kwanza wapumzike nini nini. Sasa jamaa akaona enyewe hapa tumepumzika na nikienda hivi basi inaweza niacha. What can I do? Jamaa akatoka na kifunguo ya basi. Sasa dereva anarudi anatafuta anashindwa kifunguo imeenda wapi nimeacha hapa. Ndio jamaa anajitokeza anasema ndio ishika. Nilikuwa naogopa basi ikienda iniwache. Na ilikuwa inaenda wapi? Nyamira. Nyamira ni kwa kina nani? Kwa Kisii. Nilikuwa najua tu. Nasema tunawaonea. Nasema tunawaonea. Okay. This is Kenya. Lakini surely. Bwana unafanya dere pressure na nikamzae tu unafanya pressure ipande huku juu bwana. Unafanya mzae pressure ipande juu bwana. Wewe wacha, wacha hiyo kabisa. Wacha, wachana na dere.
Tusikize hii clip nikupatie tu context. Basi inaenda Nyamira, dere akashuka. Sasa dere kushuka, ye ameenda kujisaidia. Unajua vile unaweza shuka alafu unaacha kifunguu pale, akaacha kifunguu hapo kwa gari. Sasa kuacha kifunguu, si dere ameenda akajisaidia akarudi. Watu wako tu kwa basi wanamsubiri afike. Dere kuja anauliza, we rada, kifunguu imeenda? Na unajua sasa gari haiwezi songa if they can't see the key. Akaitafuta akaanza kusema ama ninaelewa kwa choo, hapana. Ama ilianguka, hapana. Watu sasa kwa gari washachemuka. Wameanza sasa kumwambia wewe ni nini mbaya na wewe, unafanyaje fanyaje hivyo, unaendaje hivyo bila unatoka aje bila kubeba kifungu yako, sisi tumechelewa, why are you doing this to us? Kumbe hapo hapo ndani kuna mtu alikuwa amechukua kifungu. Sasa there's another passenger alijua mimi sitaki kuachwa na hili gari. So vile dere alichomoka, yeye pia akakuja akang'oa fungu akaenda nayo kwa choo. Sasa kitambo si watu wanaanza kuuliza kutetesha dere that we ni aje, kwani hauna mpango, unakubali kubaliaje hizi vitu zifanyike hivyo without you just, you know, how could this just happen under your nose? Dere sasa ndio huko nje mtu akajivolunteer that niko na kifunguu. Anaulizwa umechukua kifunguu wewe ni nani? Ndio unachukua hiyo kifunguu? Hebu just listen in.
Dereva, sisi tunakupea mama tatu wanakushughulikia. Turuhusu. Turuhusu mama tatu akushughulikie. Ndio unaleta mchezo. Utaka aje huna kifunguo wewe, my friend. Turuhusu mama tatu tu kushughulikia hapa.
Mlango imekuja imefunguliwa vizuri.
Sisi wanaume tukikushughulikia utaona kama tumekuonea.
Si ni huyu nisema huyu jamaa amechukua.
Nani? Wewe ndio
Unajua sisi hatutembei na ufunguo wako bana. Sisi ni abiria.
Sasa funguo tumepeleka wapi? Tunakupea wamama wakushughulikie, dereva wewe.
Na wewe mbona unachukua kifunguo? Wewe ni driver?
Nani amechukua?
By the time these guys realized that kifunguo ilikuwa imeenda na passenger, everybody was up in arms. Wanamuuliza kwa nini ulichukua kifunguo? Kwa nini? Jamaa akasema we, ilibidi nifanye hivyo kwa sababu maybe dereva angekuja alafu mimi niachwe. Sasa kuna mtu hapo kwa comment akasema, unajua the thing is hiyo gari hata sidhani kweli ilikuwa imebeba akina Thomas, sidhani, because those people were very patient. Walikuwa very patient, wanamuuliza tu maswali tu hapo na pale. Wakasema kama ingekuwa ni kina Thomas hapo, jamaa angekuwa amevurugwa kitambo. Alafu can you imagine like what hii Kenya watu normal wako ni watu kidogo sana. Because ulitoa wapi hata hizo akili za kwenda kung'oa tu neno unang'oa kifunguu unaenda nayo kwa choo? Kai.
Hey, Kenya people, Kenya people, you will never stop to amuse me. Now I'm asking you. You see this bus here, this is a Nyamira bus. So it is busy that Nyamira was traveling, I don't know, from Nairobi to up country. Eh? Then they went for a stopover to take some drink, to go and poo, to go and pee, then come back. Now, surprisingly, one of the passengers decided to take the key of the bus. Oga, you are taking key to the bus. Now, okay, what do you want to do with the key? Eh?
I was surprised now you are taking the key. You are kissing people. What is it? Ah ah. Now the driver is asking, "Where's the key? Where's the key?" Nobody wants to say where the key. Now finally, a woman. Now to surprise me, it is a woman that was having the key. A woman, you are having the key to the bus. Ah ah. Hey, Kenya, Kenya, you never stop to amuse me, to surprise me, to bewilder me. Anything you come my here, Kenya, Kenya, Kenya people, very crazy. Kenya people, very crazy. Ah ah. Hey, Papa go. Where will Africa be without Kenya? Kenyan people do this. Are Kenyan people. Ah ah. Hey.
Breaking news. Kuna hii gari ya Nyamira Express, hizi basi za Nyamira Express. Kuna hii moja ambayo abiria alichukua funguo ya driver, funguo ya gari. Eh? Walikuwa wamesimamishwa waende wajisaidie, wengine waende wanunue chakula, wengine wasimame nje kujinyoosha kidogo. Sasa kuna jamaa akarealize, mimi nikienda choo nitarudi nipate gari imeniwacha. Kwa sababu anasema sio mara yake ya kwanza kuachwa, amekuwa akiachwa na magari. Sasa ile anaenda kujisaidia, anakuja anapata gari imemwacha. So huyo abiria wa Nyamira Express akachukua funguo ya driver akaenda nayo choo. Eh? Driver pia yeye alikuwa choo. Anarudi anajua 30 minutes zimeisha, watu inafaa kuwa wanaenda wanaendelea na safari. Eh? Anafika hapo anatafuta funguo, anatafuta funguo, anadhani aliacha choo, anarudi kwa choo, anapata kitu yenye aliacha choo ilikuwa ile choo ndio aliacha huko, hakuna funguo. Eh? So baada ya ule jamaa kurudi, akamwambia mimi nilienda na funguo kwa sababu singeenda nayo ningepata mumeniacha. Wakenya wamekuwa werevu sana, hawataki mchezo. Eh? Saa hii Wakenya hakuna mjinga, alijua hii funguo akiacha na venye tumbo inasumbua yeye, atapata gari imemwacha. Eh? So driver ikabidi ametulia, lakini hakukuwa na amani. We imagine uende na gari alafu ufike mahali hakuna funguo, hiyo gari iwezi enda, huwezi unganisha mawaya gari iende, ni ngumu sana. Eh? So Wakenya hakuna mjinga saa hii.
Imagine mko katikati ya safari, alafu driver anaamua awaweke stopover ili most of you waende loo, wengine waende watafute chakula, some of you drinks, huh? Ili muweze kujirelease. Then in a few minutes, almost a span of 15 minutes, driver akirudi kwa bus anasema hawezi ona key, haana key, hawezi pata key kwa bus penye aliwacha. Hmm? And imagine you are going, bado hamjafika kwenye safari, you are still going, you are still having a long journey. Then all of a sudden one of the passengers anatoka na key ya bus kwa loo, akisema kwamba alienda na hii key kwa loo kwa sababu aliogopa kuachwa na bus in case angechukua long time kwa loo. Yes, this is what happened to a Nyamira bus driver pale stopover Rongo penye alisimama, then passengers wakatoka, wengine wakaenda kujisaidia, wengine kutafuta chakula and some were just resting. Mpaka yeye pia akatoka at least aende ajipumzishe kidogo, then kurudi akapata kwamba hakuna key kwa bus. And you just know wamama, They'll tell you everything. Kwani how careless are you? Then in the middle of that argument ya kutafuta key ya bus na driver ku argue hapa na pale na passengers, then one of the passengers anatoka kwa choo na key akisema kwamba nilienda na hii key ili msiweze kuniwacha. Please Kenyans, tafadhali msipee hawa drivers pressure, kwa sababu najua hawa drivers wa hizi buses kubwa kubwa wanakuanga wazee. So anyway, it's December season. Mkuwe na great Christmas, happy Merry Christmas and a happy New